Katika Amka na BBC asubuhi hii, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amekataa wito wa kujiuzulu wakati huu anapokabiliana na wapinzani wanaoibuka ndani ya baraza lake la mawaziri.
When things are tough, of course people turn their fire on the leader of the country, but it is my job to get on and deliver and to get this country through tough times, just as we got it through COVID. And that is what I'm going to do.
Kundi linalojiita Islamic State limedai kuhusika na uvamizi wa gereza moja katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, siku ya Jumanne. Leo Julai 7, dunia inaadhimisha siku ya Kiswahili, huku baraza la mawaziri nchini Uganda limeidhinisha lugha hiyo kuwa somo la lazima katika shule za msingi na sekondari kote nchini humo.
Ni zawadi ambayo rais ametupatia na mawaziri wake, hasa hasa wakati tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
Heri ya siku ya Kiswahili kwa Waswahili, msikilizaji, lakini kwanza nampishe mwenzangu Isabela Mwagodi kwa kusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Marais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wamefanya mazungumzo wakati ambapo mvutano umeongezeka kuhusu ghasia mashariki mwa Kongo. Kufuatia mkutano huo nchini Angola, Rais Felix Tshisekedi alisema yeye na Rais Paul Kagame wamekubaliana kurejesha uaminifu na kuondoa hali ya wasiwasi. Florian Kaijage na taarifa zaidi.
Kulikuwa na taswira ya maelewano baada ya viongozi hao wawili kuonekana wakiamkuana katika mkutano huo wa Angola. Kiongozi wa DRC amekuwa akishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono wanamgambo wanaojulikana kwa jina la M23. Serikali ya Kigali mara kadhaa imekanusha hili. Rais Tshisekedi alisema viongozi hao wamekubaliana kuwa kundi hilo litajiondoa katika maeneo yote ambayo lilikuwa limeyateka. Mashambulizi mapya mashariki mwa DRC yamewalazimu maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao. Baada ya utulivu wa muongo mmoja, wapiganaji wa M23 walichukua silaha tena Novemba 2021 baada ya kuishutumu serikali ya DRC kwa kushindwa kuheshimu makubaliano ya amani. Wapiganaji wa kundi hilo walipaswa kujumuishwa katika jeshi la taifa.
Mawaziri wa baraza la mawaziri nchini Uingereza wamekuwa wakikutana na waziri mkuu Boris Johnson katika ofisi ya waziri mkuu ya 10 Downing Street kumsihi ajiuzulu, huku uungwaji mkono ukipungua katika safu za chama tawala cha Conservative. Kufikia sasa zaidi ya wabunge 40 wa chama cha Conservative wamejiuzulu kutoka kwa serikali ya waziri mkuu Johnson tangu Jumanne jioni. Lithuania leo inawasilisha ndege ya kijeshi isiyo na rubani kusaidia Ukraine nchini kupambana na uvamizi wa Urusi. Kampeni ya umma iliyoandaliwa na kituo cha utangazaji cha televisheni cha mitandaoni ilichangisha zaidi ya dola milioni 6 mwezi uliopita kununua mojawapo ya ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa Uturuki ambazo vikosi vya Ukraine vimezitumia kwa uchunguzi na kushambulia mitambo ya kijeshi ya Urusi. Balozi wa Ukraine nchini Lithuania Petro Beshta alikaribisha hatua hiyo.
Lithuania not only
Lithuania haijaonyesha uongozi tu bali pia imeonyesha ushirikiano wa Lithuania na ushirikiano wa mamlaka ya serikali kuhusu Ukraine. Suluhisho bunifu ni mpango unaoweza kutusaidia kushinda vita vilivyoanzishwa dhidi ya wanadamu wote na kuhakikisha usalama katika nyakati hizi zenye msukosuko. Tuna imani kwamba mradi huu wa kipekee utazindua wimbi la mradi mwingine kama huu katika nchi nyingine ambapo Lithuania ndiyo msukumo mkuu.
While Lithuania became the main inspirer.
Na seneta wa Nigeria atafikishwa mahakamani mjini London baadaye leo Alhamisi akituhumiwa kwa kujaribu kumpeleka mtoto Uingereza ili kuvuna viungo vyake. Ike Ekweremadu na mkewe Beatrice wanashtakiwa kwa makosa chini ya sheria ya kukabiliana na utumwa wa kisiasa wa kisasa. Wamekuwa kizuizini nchini Uingereza tangu mwezi uliopita. Polisi wa Metropolitan waliomkamata wanandoa hao wanasema mwathiriwa huyo ana umri wa miaka 15. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika wetu na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia hukujia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amekataa wito wa kujiuzulu anapojaribu kukabiliana na wapinzani wanaoibuka ndani ya baraza lake la mawaziri. Waziri wa mambo ya ndani Priti Patel, mshirika wa zamani na wa karibu wa Johnson, amejiunga na kundi la mawaziri waasi ambao wanamtaka waziri mkuu huyo kujiuzulu, lakini amekaidi wito unaoongezeka wa kumtaka kuachia madaraka akisema haitakuwa wajibu wake kuondoka. Wakati huo huo, waziri wa masuala ya makazi na kijamii Michael Gove amefutwa kazi kwenye baraza lake la mawaziri baada ya kumtaka waziri mkuu huyo kujiuzulu. Taarifa zaidi inawasilishwa hapa na David Nkya.
Awali Boris Johnson aliwaambia wabunge haitakuwa sawa kwake kuondoka madarakani huku kukiwa na shinikizo la kiuchumi na vita nchini Ukraine. Hata hivyo, kamati ya uhusiano ya Commons ilikataa kuitisha uchaguzi mkuu wa haraka ikisema anaweza kuondoka mwaka 2024. Kiongozi wa chama cha upinzani cha Labour alianzisha tena hoja ya kwamba waziri mkuu alikuwa ametoa taarifa za kupotosha mara kadhaa. Hata hivyo, Johnson alisisitiza kwamba ataendelea na kazi yake.
When things are tough,
Mambo yanapokuwa magumu, bila shaka watu wanamgeukia kiongozi wa nchi, lakini ni kazi yangu hapa ni kuendelea na kutoa ilani yetu ambayo tupo na kutekeleza majukumu yake. Nilichaguliwa kuifikisha nchi hii sambamba na nyakati ngumu kama vile tulivyopita kupitia COVID, na ndivyo nitavyofanya.
COVID, and that is what I'm going to do.
BBC imefahamishwa kwamba mmoja wa wafuasi wake waaminifu ambaye ni waziri wa mambo ya ndani Priti Patel ni miongoni mwa wale wanaomtaka Johnson kuachia madaraka. Mbunge wa Conservative Adam Holloway ameambia BBC kwamba Boris Johnson alikuwa sahihi kumfukuza Michael Gove.
Vyovyote unavyofikiria juu ya hali kwa ujumla, ikiwa waziri mkuu atakataa kujiuzulu, bila shaka anahitaji kutumia mamlaka yake na ni halali kabisa, kwani anajaribu kuijenga tena timu yake baada ya kile kilichotokea ndani ya saa 24 zilizopita, kwamba watu wake wa karibu ambao anahisi ni waaminifu kwake wanamsaliti. Maana bila shaka kuna historia ndefu katika uhusiano wa Michael Gove na Boris Johnson.
Michael Gove and Boris Johnson.
Akizungumza na BBC, waziri wa zamani kutoka chama cha Conservative Margot James amekosoa uamuzi wa Boris Johnson kumfukuza Michael Gove.
I'm totally shocked.
Nimeshtushwa sana na hilo. Maana yake ni kwamba wamepoteza mawaziri 40 ndani ya saa 24 zilizopita. Sasa amemfuta kazi pengine waziri mwenye uwezo mkubwa katika baraza zima la mawaziri, na nadhani huku ni kutowajibika kabisa. Yaani Michael Gove anawajibika kwa maeneo mengi muhimu baada ya Grenfell kumtuhumu tu. Nafikiri ni kama kulipiza kisasi hivi kwa kile kilichotokea miaka 3 iliyopita. Inaonekana kuwa ni kutowajibika kabisa.
Totally irresponsible.
Ni taarifa yake David Nkya. Kundi linalojiita Islamic State IS limedai kuhusika na uvamizi wa gereza moja katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, siku ya Jumanne. Katika ujumbe kwenye tovuti yake ya habari ya propaganda ya Amaq, kundi hilo linasema limewachia huru makumi ya wafungwa waliokuwemo. IS inaendesha shughuli zake Afrika Magharibi kwa jina la ISWAP. Mamlaka za Nigeria zinasema zinashuku shambulizi hilo lilitekelezwa na Boko Haram, eneo ambalo mara nyingi hutumiwa na maafisa kurejelea watu kwenye itikadi katika nchi hiyo. Maafisa wanasema zaidi ya wafungwa 400 bado hawajulikani walipo baada ya kutoroka gereza la Kuje. Zaidi na Esther Luambano.
Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amelaumu kushindwa kwa mfumo wa kijasusi wa vikosi vya usalama vya nchi hiyo kwa shambulio baya dhidi ya gereza kuu katika mji mkuu Abuja. Zaidi ya wafungwa 400 bado hawajulikani walipo, wakiwemo zaidi ya watu 60 wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Boko Haram. Katika ziara yake katika eneo la shambulizi la Jumanne usiku, Buhari alieleza kusikitishwa na mfumo wa kijasusi kutokana na jinsi watu wenye silaha walivyopanga na kutekeleza shambulizi hilo. Pia alitilia shaka kiwango cha usalama katika gereza la Kuje na kutaka ripoti ya kina kuhusu tukio hilo. Idadi ya wafungwa mashuhuri wakiwemo watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo na wanasiasa walifungwa katika gereza hilo wakati wa shambulio, lakini idara ya marekebisho ya tabia imesema maafisa wakuu waliofungwa jela hawakuwa miongoni mwa waliotoroka. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali kuu, takriban wafungwa 1,000 walikuwa katika kituo hicho wakati shambulio hilo lilipotokea, huku wafungwa 443 wakitoroka awali kabla ya kukamatwa tena. Mamlaka zinashuku kuwa wanamgambo wenye itikadi kali wa Boko Haram walitekeleza tukio hilo la uvunjaji wa magereza kwa kutumia bunduki na vilipuzi ili kuwaweka huru wenzao waliokuwa kizuizini. Hata hivyo, kundi hilo bado halijatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hilo. Mlinzi na wafungwa wanne waliuawa katika uvamizi huo. Serikali ya Rais Buhari inakabiliwa na ukosoaji mkubwa kwa kushindwa kwake kukabiliana na ukosefu wa usalama ulioenea nchini humo, huku magenge ya utekaji nyara yenye silaha na makundi ya wapiganaji yakiibuka kila uchao na kuhatarisha usalama wa taifa hilo ambalo litafanya uchaguzi mkuu mapema mwaka 2023.
Ni taarifa yake Esther Lwambano. Marekani imeelezea baadhi ya masuala ambayo ni kipaumbele chake katika ushirikiano na Tanzania ambao umetimiza miaka 60 sasa tangu mwasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoanzisha katika nyanja za kidiplomasia, kisiasa, kiuchumi na usalama. Katika mahojiano maalum na BBC, balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald Wright ameanza kuzungumzia namna nchi yake inavyoguswa na tishio la usalama katika baadhi ya mipaka ya Tanzania ikiwemo eneo la mpakani mwa taifa hilo na Msumbiji.
The United States is concerned with security issues all over the world, and certainly violent extremism, whether it's on the southern border of Tanzania or elsewhere in the world, can destabilize not only a country, but the region.
Kimsingi, Marekani inaguswa na masuala ya kiusalama ya dunia nzima, na hata ukiangalia masuala ya kiusalama katika mipaka ya kusini mwa Tanzania na dunia kwa ujumla.
Certainly safety and security has always been one of my priorities as the U.S.
Kama balozi, natambua na kuweka suala hili kuwa kipaumbele cha ubalozi wangu.
ambassador, not only for the American people, but for the Tanzanians that live here.
Tunafikiri kwamba masuala haya yasipoangaliwa kwa umakini yanaweza kuleta madhara.
As a result of that, naturally, we're concerned with the violent extremism that has been reported on your southern border with Mozambique and perhaps on the Congolese border as well.
Hivyo tumekuwa tukijielekeza katika masuala haya, na nafurahi kuona rais wenu ameushirikisha Umoja wa Nchi za Kusini mwa SADC ili kuweza kutoa suluhu, na tupo tayari kutoa ushirikiano wetu wa kimawazo pale unapohitajika.
We think that these, if not addressed appropriately, can destabilize not only a country, but when needed.
Na kadhalika balozi huyo amezungumzia jitihada za serikali ya Tanzania kuzingatia umuhimu wa majadiliano kutokana na mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya serikali, chama tawala na vyama vya upinzani.
President Samia is committed to political reconciliation.
Rais Samia ameonyesha jitihada kubwa katika suala zima la maridhiano ya kisiasa.
She's had some major meetings with political opposition parties to get their views on how we can move successfully forward.
Amekuwa na mikutano kadhaa na kukutana na viongozi wa upinzani ili kupata maridhiano ya kisiasa na kupata maoni yao, namna ripoti inavyoweza kutumika na kusaidia maridhiano.
I understand that there's a task force that she will be making recommendations to her next month on bringing about political reconciliation in this country.
Na kutakuwa na kikosi kazi ambacho kitakuwa kikitoa maoni yake mwezi ujao.
We stand on the sidelines and certainly will support and advocate for these ongoing efforts to bring political reconciliation to Tanzania.
Hivyo tunasimama na serikali na kwamba tunaunga mkono kufikia kwa maridhiano hayo.
Donald Wright huyo balozi wa Marekani nchini Tanzania, lakini pia amezungumzia nia ya nchi yake kusaidia Tanzania katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Let me say that climate change certainly affects agriculture, and climate change is a major area of focus for the Biden administration and an area that we will focus on.
Naomba niseme kwamba suala la mabadiliko ya tabia nchi ni janga linaloathiri mataifa mbalimbali duniani. Hivyo mabadiliko ya tabia nchi ni eneo muhimu ambalo tunaliangalia na ambalo limekuwa likisababisha ukame katika ukanda wote wa nchi za jangwa la Sahara.
It has resulted in some droughts in various areas of sub-Saharan Africa, which then negatively affects food outcomes in those areas and is a major challenge, as you mentioned.
Ilikuwa ni mwaka mmoja tu uliopita, Kenya ilikumbwa na janga la nzige waliodhoofisha uzalishaji katika mashamba ya mawese.
It was only a year ago that Kenya had a major problem with locusts and the negative impact it had on farm production.
Kwa hiyo kutaendelea kuwepo na majanga kama hayo. Hivyo tunataka kushirikiana na serikali ya Tanzania kuhakikisha tunatoa msaada.
So there will always be those challenges, and we want to be there to.
Balozi wa Marekani huyo nchini Tanzania Donald Wright katika mahojiano maalum na BBC. Na kwa kina zaidi, msikilizaji, ni hapo baadaye kwenye matangazo yetu ya Dira Dunia, kadhalika mtandao wetu wa bbcswahili.com na Instagram pamoja na Facebook. Lakini sasa moja kwa moja kulia kwangu amefika hapa Omar Mkambara, tunakwenda viwanjani.
Namna nianze na kombe la mataifa Afrika kwa wanawake. Michezo iliyopigwa hapo jana ilikuwa ni miwili. Goli la Aveli Chitundu lililowapa ushindi wa goli 1-0 Zambia dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia na kuwafanya Zambia kuwa vinara wa kundi B wakiwa na alama 4 baada ya kucheza michezo miwili. Togo wao walitoshana nguvu na Kameruni kwa sare ya goli 1-1, hivyo Togo na kuona buruza mkia katika kundi C. Leo kunapigwa katika kundi B, kumradhi. Leo kunapigwa mechi mbili za kundi C ambako Afrika ya Kusini Banyana Banyana wenye alama 3 watakuwa wanacheza na Rwanda Swallows ambao wao hawajapata alama hata moja katika michuano hii. Vinara wa kundi hilo C Botswana ambao ni Zebras watakuwa na shughuli pevu dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria Super Falcons. Na sasa tuangalie heka heka za usajili ambako mshambuliaji wa Man City Raheem Sterling amekubaliana na maslahi binafsi na klabu ya Chelsea kabla ya kukamilisha uhamisho wake kujiunga na The Blues. Chelsea watatarajia kufanya dili hilo likamilike siku ya leo, huku Man City wao wakiwa tayari kumwachia mchezaji huyo kuweza kuondoka. Pia Chelsea watajiandaa kutoa pauni milioni 38 kwa klabu ya Sporting Lisbon ya kule nchini Ureno ili kuweza kumpata Matheus Nunes ambaye anawaniwa pia na Wolverhampton Wanderers. Manchester United imepeleka ofa ya pauni milioni 51 kwa Ajax ili kuweza kumpata winga Antony Matthew dos Santos, lakini Ajax wamesema kwamba wanataka pauni milioni 68 ili kuweza kumwachia mchezaji huyo. Arsenal wana matumaini ya kuwapiku United katika usajili wa kiungo wa Leicester Youri Tielemans na wakiwa tayari kutoa kiasi cha pauni milioni 30. Leeds wanawataka Barcelona kuleta ofa yao ya mwisho kwa Rafinha wiki hii, kwani wanataka kuweza kujua mustakabali wa nyota huyo kama atakuwa anaelekea FC Barcelona ama Chelsea ambako pia wamekuwa wakimuhitaji. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.